Nilikuita Mheshimiwa Deus Sanga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii ili na mimi niweze kutoa mawazo yangu na mchango wangu kwenye wizara hii muhimu sana, Wizara ya Maji. Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na naibu wako kwa kazi nzuri mnayofanya. Lakini kacha mlionayo, kwa maana hierarchy ya wizara yenu yote ni wasikivu, katibu mkuu, lakini meneja wangu wa mkoa ndugu yangu Boaz wanafanya kazi nzuri, na meneja wa SUWASA ndugu yangu Zoa na meneja wangu wa wilaya Maganga. Kwa kweli kazi yao ni nzuri, wanatupa ushirikiano mzuri kiasi kwamba tunafurahia sana huduma katika wizara yako hii ya maji. Mimi nitaanza kwa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa milestone tuliopiga kwenye miradi ya maji. Kwa muda mfupi nimeingia kama mbunge, nimeweza kushuhudia maajabu. Ajabu la kwanza ambalo nitalisema kwako na kwa moyo mkunjufu ni mradi ule wa ziwa dogo la Kwela, ambao mradi huu umegharimu na sasa hivi mko kwenye final stage ya kusaini mkataba wa bilioni 5. Unaenda kuhudumia kata ya Kalambanzite, kata ya Lusaka, kata ya Laela, Miangalua na Mnokola. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tumepata fedha hizi bilioni 5 ni za mwanzo tu, lakini umuhimu wa mradi huu utajustify na investment hii, kwa sababu return ya investment ni pale tutakapofikisha maji haya katika mji mdogo wa Laela, Mnokola na Miangalua. Sababu hiyo ya kusema ni nini? Tuna chanzo kile kimeishiwa nguvu ambacho serikali iliwekeza bilioni 2.6 pale kwenye mji mdogo wa Laela, umefika mara nyingi, na baadaye kukatokea mgogoro mkubwa umechukua miaka. Lakini pale kuna shida nyingine. Ule mradi mwanzo ulikuwa unatumia system ya sola, mliwekeza kama shilingi milioni 100 na kidogo kwa ajili ya kununua sola. Sola ziko pale, ziko redundant, na mara nyingine sisi tunapata shida ya kupata maji kwenye mji mdogo wa Laela kwa sababu moja tu kwamba umeme tunaotegemea ni wa Zambia. Mara nyingine unapata hadi wiki mbili hatujapata umeme, kwa hiyo tunakuwa hatuwezi kupata maji. Sasa nikuombe kwa kauli yako Mheshimiwa Waziri, turudi zile sola zinakaa pale zitakuwa obsolete, tuzitumie ili zitusaidie pale tunapopata shida ya umeme, zisaidie kupampu maji ili wananchi wa mji mdogo wa Laela waweze kupata maji. Lakini chanzo cha Kwela ndio kitaenda kumaliza matatizo ya kudumu kabisa, kwa sababu ukifika mwezi wa 7 wa 8 maji yanakuwa ndoo moja shilingi 1000 2000 katika mji mdogo wa Laela. Lakini pili, nishukuru sana serikali kwa mradi mkubwa ambao unaenda kutekelezwa wa kihistoria ambao unaitwa Kaoze Group kule bonde la Ziwa Rukwa. Ule mradi unaenda kuleta manufaa makubwa. Nashukuru mmetangaza kuanza na kata ya Kaoze kwa bilioni 1 na milioni 500, lakini kuombe kwa mradi ule ambao umekuja wa mamu ule wa Marekani muweze kupeleka mpaka vijiji vingine 13 kwa maana ya kata ya Kipeta na kata ya Kilangawani, ili wananchi wale ambao tangia ulimwengu kuumbwa hawajawahi pata maji safi na salama na hawajawahi pata kuona maji kutoka kwenye bomba. Nikuombe ndugu yangu waziri, umekuwa ukinipa ushirikiano mzuri na naibu wako, twendeni tukafanye jambo kubwa kwenye mradi huu wa Kaoze Group ili wale wananchi waweze kuandika historia kwamba alipita Aweso kama waziri, alitufanyia miujiza mikubwa ambayo hawajawahi kuona. Lakini kwa namna ya pekee kuna ule mradi wa bwawa Ikozi, unalifahamu sana. Una miaka zaidi ya 4, bilioni 1.5 tumewekeza pale. Shida ilipo pale kuna mambo mawili. Kwanza kuna mgogoro ule na wale wananchi waliotoa yale mashamba. Nikombe waziri, kuna mambo waeleweshwe tu wale wananchi. Miaka 4 hawajaeleweshwa kama kuna fidia au hakuna. Ni kuwaweka tu wapate clarity ya mradi ule utakavyokuwa. Wakishajua hawana shida. Maana yake wameshindwa kupata jibu kamili. Twendeni tukawaambie ili pesa ulizoleta hivi karibuni tumesaini mkataba wa bilioni 2, wakaone faida ya hela ya mama bilioni 2. Sio ikatokea bilioni 2 imewekezwa pale, muda mfupi tuanze kupata sabotage ya wananchi kwa sababu wana complain kwamba kuna mgogoro kwenye eneo lile la Ikozi. Najua ni jambo dogo kwako, utaenda kuliaddress ndani ya muda mfupi. Lakini kushukuru pia kwa mradi mkubwa sana ambao unaenda kuhudumia Mkunda Group, kijiji cha Kaengesa, Kianda pamoja na kijiji cha Itela. Niombe jambo moja, kuna vijiji viwili katika mradi huu vimesahaulika na viko njiani, kijiji cha Katonto na kijiji cha Kazi. Naomba tunapofanya huu mradi ambao tayari nao umesaini mkataba viwe included ili waweze nao kunufaika na hii pesa bilioni 1 na milioni 700 ambao mama amewaletea wananchi wa kata Liangalile na wakata Kaengesa. Lakini kwa namna kubwa kabisa na wabunge wenzangu wa Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe wameongea, mradi ambao utakuwa tiba ya kudumu ya tatizo la maji katika mikoa hii minne ni mradi kutoka Ziwa Tanganyika. Tuombe sana Investment ni kubwa tunakubali, lakini return ya investment hiyo na economy za scale ambayo itapatikana kulingana na huo mradi utaenda kumaliza tatizo hili, na hii miradi midogo midogo ambayo lifespan yake ni miaka 20 tutaachana nayo. Nikushukuru sana pia kwa SSR uliotoa pale Kizungu ndani ya kata yangu ya Muze, na kushukuru umekuwa kati ya mawaziri waaminifu. Ukipita ukaahidi jambo unatenda. Maanake kuna jamaa zangu walipita jimboni kwangu wakaahidi CSR miaka 5, wengine mpaka wameondoka kwenye uwaziri, nimesahau kabisa, ila wewe uliahidi ndani ya mwezi mmoja na muda mfupi ukaleta ile CSR. Nikupongeze ndugu yangu Aweso, kazi yako imetukuka hakika. Lakini mwisho nishukuru pia kwa mradi ule unaoendelea Uviko pale Mwadui, kata ya Mwadui, lakini pesa tuliyotenga kwa ajili ya kata ya Kasekela, alikadhalika Ilemba pale kwa mara ya kwanza nao watapata maji ya kutosheleza. Nikupongeze sana waziri, kwa kweli mimi hayo niliyosema ndo nakuomba sana. Lake Tanganyika ndio kilio chetu, ndio suluhu ya matatizo katika mikoa yetu hiyo minne. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Mwongozo wa Spika.